Kanusho hilo limetolewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu alipokutana na vyombo vya habari na kusema inashangaza kuona Rais Jakaya Kikwete anajiandaa kwenda nchini Uingereza kuhudhuria mkutano maalum kuzungumzia jinsi ya kuokoa wanyama ambao wapo hatarini, alafu uzushi kama huo unatolewa.
Wakati tunajiandaa kuhudhuria mkutano huu na wakati Mheshimiwa Rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amepewa nafasi maalum, nafasi ya kwanza na ya pekee kama rais mgeni atakayeongea kama keynote address, kuna taarifa za kiuzushi ambazo zimetoka katika vyombo vya habari vya nchini Uingereza na kunukuliwa na gazeti la The Daily Mail la Uingereza la tarehe 8 mwezi wa 9, la tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2014. Taarifa zilizochapishwa katika makala hayo zimejaa uongo, uzushi, upotoshwaji wa hali ya juu kuhusu hali halisi ya vita dhidi ya ujangili inayoendelea hapa nchini Tanzania.
Aidha, akaongeza kuwa zipo jitihada mbalimbali zimefanywa na kusababisha kukamatwa kwa takribani tani 20 za meno ya tembo pamoja na watuhumiwa 322, na hivyo kudai akijafanyika kitu chochote sio sawa na ni uzushi.
Tunapenda kuitaarifu dunia kuwa katika kipindi cha miaka mitatu, na hapa nazungumzia mwaka 2010 hadi mwaka 2013 Disemba, jumla ya kilo 19,943 ambazo ni sawa na tani 20 za meno ya tembo zilikamatwa ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa maneno mengine, zilikamatwa hapa hapa nchini kinyume na taarifa za kizushi, taarifa za uongo.
Waziri mwenye dhamana ya maliasili nchini akakiri kuwa vita dhidi ya ujangili ni kali na kuna mtandao mkubwa, hivyo akaiomba jamii pamoja na wadau mbalimbali kuendelea kusaidia vita hiyo na kuahidi kuwa serikali haitarudi nyuma na itawasaka wale wote wanaojishughulisha na ujangili.
Juhudi hizi sio tu kwamba zinapaswa kuungwa mkono na jumuiya ya kimataifa. Juhudi hizi zinapaswa kuungwa mkono na wadau wote, na wakubwa zaidi katika mapambano haya ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenyewe. Vita dhidi ya ujangili ni kali na kuna mtandao mkubwa na wasiri ulioko nje ya nchi ukishirikiana na wenzao walio ndani ya nchi, na hasa mataifa ambako ndio masoko makubwa ya meno ya tembo. Na serikali inaendelea na mapambano haya kwa lengo la kuubaini mtandao huu hatari ili kuuvunja.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.